Mjini katikati palikuwa hamna umeme. Nyinyi ni mashahidi. Kichangani yote ilikuwa haina umeme, sio eh? Mpalangu yote hii ni mji wote, kote kulikuwa hakuna umeme, kote kulikuwa hamna umeme. Bicha ilikuwa haina umeme pia, zaidi ya pale kwenye roundabout tunakuja upande wa huku, kote kulikuwa hamna umeme. Mpaka hivi leo tuna mradi wa umeme Bicha. Sasa ndio utajua tulikuwa nyuma kwa kiwango gani, na tumeweza kipindi hiki. Mnakumbuka miji iliambiwa yenyewe umeme wao watafungiwa kama miji mingine kwa 320,000 mpaka 600,000 na kuendelea. Lakini kwa hekima na busara ya Mheshimiwa Rais, baada ya kumpelekea hoja zenu kwamba wananchi wetu kweli wana mitani miji, lakini uwezo wao mdogo, mtaona sasa hekima inayofanyika. Tumeleta mradi karibu maeneo 20 kwa kipindi hiki, yote yatapata umeme kwa ile ile bei ya 27,000 na saba, na tayari kazi kubwa wameshaifanya wazee. Lakini kwa busara kubwa, tukiwa mimi pamoja na meneja wetu, huwa tunawafikirieni sana. Meneja analetewa bajeti ile tulioipitisha bungeni aje asambaze umeme, lakini tunaangalia kwa pamoja athari. Tumepeleka umeme wa TANESCO Itiso, watu hawaunganishi umeme kwa sababu bei ni kubwa, nguzo zetu zimesimama, serikali inapata hasara. Tumepeleka umeme wa TANESCO Damai, mpaka leo naambiwa sijui kama watu watano wamefika kuunganisha. Hakuna, kwa sababu bei ile ni kubwa na kama tumefeli serikali inapata hasara. Tumepeleka umeme Seria, watu hawaunganishi kwa sababu bei ni kubwa. Sasa tulikaa tukafanya hekima na busara, nikamwambia ndugu yangu, sisi ndo tuna hiyo mamlaka, tunafanyaje katika mji wetu? Tuwashauri wakubwa zetu, tuone namna gani hata ile ambayo tumepeleka kule tuigeuze iwe ya shilingi 27,000 ili watu wale waende sawa. Jambo hili tunaendelea kulifanyia kazi. Jambo hili tunaendelea kulifanyia kazi, lakini kwa busara ile ile, ndugu yangu, tulikaa tukashauriana na wakubwa wa mikoani na wizarani kwamba katika bajeti ile badala tupeleke tukawasambazie wananchi, tukawaambia hebu meneja, bajeti hii we peleka tu kwenye mitaa ambayo haina umeme, nipelekee tu umeme mkubwa. Ukifika pale itue ile nguzo pap, usimsambazie mwananchi kwa sababu hana uwezo wa kulipa hiyo 600,000 laki ngapi. Ukinifikishia umeme hapo, usambazaji mniachie mimi mwenyewe mbunge, nitajua namna ya kufanya, kwa sababu najua Mheshimiwa Rais msikivu na anatusikia. Amefanya hivyo, atapeleka umeme Chemchem, atapeleka kwa Mtwara, atapeleka Tampori, alafu sisi tukapeleka umeme wa REA kuwasambazia wananchi. Ni masuala ya kukaa na kufanya hekima, na serikali yetu ni sikivu. Wale wananchi watapata umeme, serikali itaingiza fedha kupitia kuuza umeme, na wananchi hawataziacha nguzo za serikali zioze, wataingiza umeme kwa sababu bei itakuwa nafuu. Sasa lipo jambo la kwamba umeme umefika kwa MAKOA, imebakia nguzo moja tu ili ufike kwa Shegamaa. Tuseme Shegamaa anapiga simu sasa, mheshimiwa mbunge, haiwezekani, wewe umeme umeleta mpaka kwako tu, mbona nguzo moja tu ifike? Ndugu zanguni, tuwe na subira, tuwe na nini? Mambo si madogo kiasi hicho. Tunapambana kuhakikisha kila mmoja apate umeme. Tumepata nguzo za umeme, tunafanyaje? Tumeamua kuzigawa, kila eneo likapate nguzo 40 40 40. Tungeamua zile nguzo zote tungezipeleka kata moja, kata moja tu, alafu tukasubiria maeneo mengine yote. Tuvumilie yale masimango na maneno ya wananchi, lakini tuendelee kusubiria. Lakini tukasema hapana, angalau ukimsaidia mtu ukamsaidia kupata umeme mtu wa kwa Mtwara mathalan, wa Tampori, hata kama umeme utafika pale wakapata watu sita, ziko huduma za kiumeme za lazima, hawezi kutoka kwa Mtwara akazipata Kingale, atakuwa karahisishiwa kupata pale pale karibu. Ndio hekima tulioifanya. Lakini niwahakikishieni serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan itafikisha umeme sehemu zote, na mwakilishi wenu niko vizuri kwa kufuatilia. Inshallah muda bado tunao na tutaendelea kufuatilia kila mmoja apate umeme.